Siku 3 akija naye kurudisha mkono kwa vile mlimuombea na kumuunga mkono, na amezindua miradi mingi sana katika kaunti hii yetu. Tumetembea katika constituency yetu, sasa tuko ya 7, tunabakisha 2, na tutamaliza ziara leo, alafu baada ya tena mwezi 3 anarudi hapa. Mungetaka arudi? Na rais amekuja hapa kwa sababu yeye ni kiongozi wa kusema na kutenda, na yale ahadi zote rais alitoa ameanza kutimiza. Kwa wakati wa mwaka moja rais alikuwa pale Nairobi akiwa na shida mingi. Alikuta Kenya ikiwa na madeni, karibu Kenya ipigiwe kengele. Mimi nilisema pale Kasarani, wakasema mimi ni mjeuri. Nikasema tulikuta mpaka store hakuna hata panya, hakuna kitu ya kukula. Huyu rais amehangaika, amekuta madeni mlolongo, ametengeneza, imeanza kulipwa na sasa amerudi kwa kiwanja kupanga kazi. Nimoko mwenyiterera. Mtamshikilia huyu rais. Unajua mimi najivunia kuwa msaidizi wake kwa sababu ni mchapa kazi. Anafanya kazi na ako na bidii. Shida anatuumiza pia na kuamuka mapema. Mtanisaidia kwa huyu rais kwa sababu sasa pale anaamuka saa 9 anasema tuamuke saa 10. Mimi nataka munitetee ile mutiri andu akwa. Si mnajua mama yangu anatoka hapa Kibirichia. Mtanisaidia kuliko niamuke 10, niamuke 11. Yeah? Ati hapana. Kaimwadoga. Mtanisaidia kwa rais? Si anihurumie nilale niamuke 11. Mnataka niamuke ngapi? Ati niamuke ngapi? Sasa nilikuwa naamuka 10, mmerudisha saa 9. Nyinyi ni watu ya kuniumiza. Haya, nimekubali amri, kama mnataka niamuke hata saa 9 nitaamuka, tumsaidie huyu rais wetu. Chama yetu ni gani? Harambee! Harambee!